Mjasiriamali ni mtu ambaye ni mbunifu. Mbunifu hakai tu akaamka asubuhi mpaka jioni, hapana. Anakaa, anaishi, anajihangaisha, anahangaika, anatafakari, anawaza nifanye nini ili niweze kutoka, anawaza, anawaza. Kwa mjasiriamali ni mtu ambaye ni mbunifu, lakini pia ni mgunduzi wa fursa. Ni mgunduzi wa fursa. Fursa ziko nyingi tu. Kwa mjasiriamali ni mgunduzi, anaweza akagundua kitu ambacho wengine hawajakiona mahali fulani. Mama mmoja alikuwa na asili ya ujasiriamali, akaenda kwenye kona fulani, kuna mwembe pale, watu wanapita wengi sana. Akajaribu kuhesabu namba ya watu wanaopita pale kila siku. Akasema, hapa nikianza kupanga mihogo masika, nikaweka karanga mbichi, nikaweka viazi hapa, maisha yangu yatabadilika. Huyo nimesema ni mgunduzi, lakini pia ni mtu ambaye anaweza kuziona fursa. Sasa kwenye mwembe tu akaanza na biashara yake ya debe moja la karanga, debe moja la viazi, debe moja la mihogo, anapanga pale kwa sababu watu wanapita jioni, lazima wapitie pale mihogo kwa ajili ya chai, kwa ajili ya chakula cha jioni, wapite pale. Mama akaanza kufanya biashara, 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 biashara. Baadaye watu wa matera ya ng'ombe yenye viazi na vitu vingine wakaanza kuleta pale, kumletea pale, ananunua kwa jumla, anauza. Baadaye na watu wengine wakaanza kuweka pale, hatimaye likawa soko likanufaisha watu wengi. Lakini ni mjasiriamali mmoja alikaa akawaza, akaona pale kuna fursa. Na nikwambie tu hivi, kabla hujafanikiwa usichague kazi ya kufanya. Narudia tena, Wapentekoste wenzangu, kabla hujafanikiwa usichague kazi ya kufanya. Hiyo ndio habari ya leo. Usichague. Usichague. Hata kama uko smart vipi, usichague. Nitafundisha kanuni za kila kazi. Iko kazi nyingine ni ya kuvaa nguo mbaya mbaya, mamesere. Sio kazi zingine za kuvaa vizuri na kuwa smart. Kwa kuna vitu ambavyo lazima tu uvielewe na utembee navyo, vitakusaidia. Vitakusaidia kwenye eneo. Kwa hiyo huyu mjasiriamali tumesema kwamba lazima awe pia mgunduzi wa fursa zilizopo, lakini pia anayesubutu kutumia rasilimali zilizopo katika mazingira yake. Anayesubutu kutumia rasilimali ambazo ziko kwenye mazingira yake, mazingira yako wewe. Yaani usiangalie Ulaya, usiangalie Pela, usiangalie Kagongwa, usiangalie Mwenda Kulima, angalia pale unapokaa. Na kuambia hivi, ziko fursa hapo unapokaa wewe. Wapentekoste, narudia hivi, unapokaa wewe ziko fursa hapo unapoishi wewe, ziko fursa. Kuna mtu atakuja ataweka kitu chake pale ambaye ni mgunduzi, atapiga fedha, halafu wewe utasema hali ni mbaya. Mimi nakwambia hivi, tunapungukiwa kitu, lakini hali ni nzuri tena, hata ukiwa ndani ya Yesu. Nikwambie hali inasoma vizuri, nasoma vizuri. Ni mahali tu fulani tunakwama. Tunakwama mahali fulani tu. Mimi mke wangu ni fundi cherehani, alijifunza cherehani. Ndani mle ndani anashona nguo ambazo hazimalizai kuzishona. Wateja wanapishana, lakini nguo ziko wapi? Ziko ndani. Mimi wale rafiki zangu wa Facebook wainue mikono juu. Narushaga sana mke wangu. Si mnafahamu? Unaweza ukafikiri huyu jamaa kwani anarusha mke wake sana? Nguo zile huwa anashona yeye. Akishona mpya anamrusha, waone wateja. Paka Dar es Salaam wanatuma vitambaa na washonea. Tabora wanashona, Mwanza wanatuma anashona. Na ameshona nani? Mke wangu. Huo mshono nimeupenda. Kwa nini? Mimi najua kuna fursa hapo. Kwa hiyo natumia Facebook na WhatsApp kumrusha Mrs ili waone ni tangazo la biashara ujue. Sijifurahishi, ni tangazo la biashara.
Mtu mzima hawezi kukomaa na jambo ambalo lina zero mbele yake, anakomaa kwa sababu lina tija mbele ya safari. Tija mbele ya safari. Usione mtu anafanya jambo fulani akafikiri anajifurahisha. Ana lengo anafanya. Anafanya hivyo kwa sababu ana sababu fulani ya msingi. Kwa kupitia hiyo amepata wateja wengi. Mle ndani nguo waziishi. Kwa hiyo mjasiriamali pia lazima pia agundue, awe asubutu kwenye mazingira yake. Yaani hapo kaa vizuri kwenye mtaa wako hapo. Angalia vizuri hapo unapoishi. Unaweza ukafanya nini hapo unapokaa? Usikae tu kana kwamba unaishi porini, hapana. Angalia fursa hapo. Iko fursa hapo. Iko fursa hapo. Kwa hiyo mjasiriamali ni mtu wa aina hiyo. Sasa ujasiriamali ni nini? Ujasiriamali ni nini? Tafsiri sahihi kabisa, ujasiriamali ni kazi yoyote halali inayoweza kufanywa na mtu ili kumuingizia kipato au kuleta maendeleo. Ujasiriamali ni kazi yoyote halali, iwe kazi halali. Uhalali uko maeneo mawili. Uhalali wa kwanza, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ione hiyo kazi nafaa. Lakini uhalali wa pili, wewe Mpentekoste, kwa imani yako hiyo biashara unayoifanya, je, inakubalika? Ziko biashara hazikubaliki. Kwa mfano pombe hatujakubali. Nini kulima nini tumbako hatujakubali. Na biashara zingine zimetoka ziko nyingi nyingi za ajabu. Ziko nyingi za ajabu. Kwa lazima kuwe na uhalali kwenye maeneo mawili. Na mawili. Lakini lengo lake ni nini ujasiriamali huu? Mtu apate kipato, aweze kujiajiri mwenyewe. Tunaona hata kwenye Biblia kuna kina Mtume Paulo. Mtume Paulo alikuwa na kazi gani? Alikuwa mshona hema bwana, si ndio eh? Na Yesu hakuita mtu ambaye alikuwa jobless. Hakumuita mtu ambaye ni mzurulaji. Hakumuita mtu ambaye hana ufahamu mzuri. Aliita majembe yenye shughuli mbalimbali. Yenye shughuli mbalimbali. Hata leo fuatilia. Watumishi wanaofanya vizuri ni wale ambao wametoka kwenye makazi mbalimbali. Utaambiwa alikuwa mwalimu, alikuwa daktari, alikuwa nani. Utaona wanafanya tofauti na wengine. Lakini wale ambao wanakuja kwenye utumishi kuja kukizi mahitaji yao, utaona kuna shida. Ndio biashara za maji, maji ya upako. Maji ya upako, chumvi ya upako, bangili la upako. Nataka nikwambie hivi, kama unataka upako wa kweli, nyenyekea chini ya jina la Yesu Nazareti aliye hai, upako wa kweli utaupata. Achana maneno ya ajabu ajabu. Luka alikuwa daktari, si ndio eh? Wote walikuwa na majukumu fulani. Majukumu fulani. Kwa hiyo ndugu zangu, tujishughulishe. Na hasa kina mama mko wengi hapa. Ile lugha ya kwamba mama wa nyumbani. Hivi ni lugha sahihi hiyo? Mama wa nyumbani kweli? Mimi nishakataa. Mama maduka sio mama wa nyumbani, ni mama wa familia, tusaidiane maisha. Kabisa. Anasaidia na yeye ni mwaminifu, akikusanya hela yake, akipata kala lake ananipatia. Na mimi jambo la kwanza kinipa laki na kwenda kwanza kwenye kitimoto. Unajua kula kitimoto ya hela ya mke wako ni tamu eh? Ni tamu kweli. Mama ameshughulika. Mama ameshughulika. Ni tamu kweli. Ananisaidia sana. Kwa lugha ya mama wa nyumbani hapana, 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 hapana. Hapana. Mimi washirika wangu wa baba sema kweli tunapiganaga nyundo, nakataga hiyo. Nakataa, tunafahamiana kwenye hilo eneo. Wamama wawezeshwe, wafanye kazi. Yamkini babu atatangulia, mama atabaki. Kwenye msiba ule wa mama, kilio kinaweza kawa kikubwa, sio machungu kwa ajili ya baba. Kesho tunaishije? Machungu yanakuwa hapo. Mama hajui jambo lolote, hajui hata kusokota sokota kanyuzi kakawa nywele, hajui kabisa. Tuanze kuziona fursa kama watumishi wa Mungu kwamba zipo. Hebu tuone kwamba kupitia sisi, hata kama familia zetu zinaabudu mizimu, tuone sisi tunaanzisha uzao mpya. Uzao mpya. Hakuna mtu ambaye ametokea familia ya ajabu kama ya kwangu mimi. Ya ajabu sana, ya ajabu sana, ya ajabu sana. Na mimi nilifukuzwa tu mapema tu. Mapema tu.
Nikaonekana hii namba sio ya familia. Akasema wazazi, wewe sasa sio wa familia hii, mdogo sana. Kwa hiyo mimi nimekuja mjini hapa nikiwa na umri mdogo sana. Tunaabudia kanisa lile pale nikiwa na umri mdogo sana. Nimefukuzwa na kila ndugu hakutaka kuniona. Kilichonisaidia ni kimoja, kuona kwamba lakini si tuliookoka nafikiri ndio watu wa kwanza kubadilisha hali ya hewa. Nikamwambia Mungu, kupitia mimi badilisha hali ya hewa ya familia ya Maduka. Badilisha hali ya hewa. Leo tunaongea habari ya ujasiriamali. Uliza Mungu, mwaka huu ninalima mahindi. Uliza Mungu. Usilime mahindi kwa mazoea. Uliza Mungu, ni mwaka wa kulima mahindi au mpunga? Uliza Mungu. Uliza Mungu. Unataka kuanza kupanga matembele nyumbani kwako, uliza Mungu. Unataka kuchoma vitumbua, uliza Mungu. Muulize Mungu. Mungu akisema ndio, kitumbua chako hata kama ni cha udaga, hata kama ni cha mtama, hata kama kina magadi, kila mtu atasema kina sukari, kina mayai. Kwa nini? Jina la Yesu limesimama mahali pale. Limesimama mahali pale.